Tuhakikishe ya kwamba Wakenya wengine wengi wanyongwe.
We, Chebukati.
Walai kama hujasoma finance bill unafaa tu kureject.
Mbona?
William Ruto amekunya kwa ndoo ya unga. Na hii haiwezi safishika hata tukae chini wiki moja tufikirie vile tutasafisha.
So tunafaa kufanya
hii kitu ni unga yote imwagwe chini na ndoo ipasuliwe, tusiage unga ingine.
Walai bilai hadi maiti atakuwa analipa tax.
What?
Utakuwa unasema kwa nini unakufa.
Kutakuwa na totally lockdown.
Nini?
Totally lockdown.
Akatuanza mapema ndio? Ya, tumalize mapema hii kitu. Hii hapana.
Reject it as it is.
Tunajiunga na Wakenya wengine.
Kufanya nini?
Kukataa Finance Bill 2026.
Nasikia msha reject finance bill na hata mi sijaisoma.
Walai kama hujasoma finance bill unafaa tu kureject.
Mbona?
Hiyo kitu in fact, kama kuna maandamano ingine yenye inafaa ikuwe haraka iwezekanavyo, wachana na hii ya mafuta, hiyo ni unongwe. Hiyo walikuwa wamepanga. Tusikizane hadi hapo, sawa? That's why iliisha haraka hivyo. Kwa pamoja hadi hapo. Hii ya finance bill walai bilai hadi maiti atakuwa analipa tax.
What?
Utakuwa unasema kwa nini unakufa. Wewe jua hivyo kama hujui. Hebu tafuta mtu anaielewa vizuri ya ku...
Acha nikupe example.
No problem.
Morio ametoka Kilimani, ametoka kutolea mumama nguo.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Mumama akamtumia do kwa M-Pesa. KRA ni nani? Wako na percentage yao hapo ndani. If you can't take my example, leave me alone.
Kuku wewe.
Na si huyo mwenye amekutumia anatoa tax, ni wewe. After tizi umefunguka, umefunguana. KRA.
I can't accept that.
Hiyo unataka kulipa rent ukifika kwa landlord, rent imeongezeka by 10%. Unataka simu mpya ya macho tatu, KRA wameongeza tax. Nikiendelea kupatiana example kama hii.
Hey, maandamano, hebu niambieni tunafaa tuipange haraka. Tuanze mapema ndio? Ya, tumalize mapema hii kitu. Hii hapana. Ni mbaya. Wewe juu inaenda kukuwa mbaya.
Wacha tuambie kitu moja. Kutakuwa na totally lockdown.
Nini?
Totally lockdown. Mimi unajua nilikuwa naongojea watu wa tutam wakiwe kwa ground wakiuza kwa maduka, but sijaona mtu kwa tutam akiwa amefungua duka. Sasa kama wewe ni mwanaume enough na mnaimba hizo tutam zenyu za matakataka, jaribuni mtoke mnumuuze kwa hizo maduka zenyu, jaribuni. We are not going to entertain any stupid. Hatutaki kuona gari yoyote inakimbia Nairobi.
Ninaona tunaenda kukua watu plali fucking.
Hatutaki kuona kitu yoyote inakimbia Nairobi.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwe?
We nyamaza, hujatanjwa.
Itakuwa totally lockdown.
Yaani kila mahali unakuwa unaingia tu ni tax. Hakuna kitu unaendea, we ni tax unaenda kupeleka. Ni matax tu zenye hazifanyi kazi. We ni kazi gani umeona ikifanywa na tax?
Hakuna. Hakuna.
Bwana Rais, hii finance bill yako watu hawaitaki. Unaonaje, can we amend it?
Mahali ambapo haijakaa vizuri.
Okay. Na tunaiamend na serikali pamoja na wabunge.
Tutaketi chini na bunge ili tuelewane.
Tuelewane nini kumbe?
Tuwe na mipango.
Ehe.
Tuhakikishe ya kwamba Wakenya wengine wengi wanyongwe.
We, Chebukati. Allah. Allah. Hapana jaribu.
Hey, no, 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 no. We reject. We reject.
Reject it as it is.
Yaani mpaka Kalonzo akakuwa mtu wa kwanza kusupport watu wana reject.
Reject Finance Bill 2026-2027.
Kwa nini?
Because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure.
Sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine.
Kufanya nini?
Kukataa Finance Bill 2026, reject Finance Bill 2026.
Mbona mna reject?
Ukiangalia yale ambayo yako kwa hiyo finance bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many.
Does this government really listen to our voices?
The voice of Kenyans have been heard.
If you claim they have heard, could Matiang'i be speaking this way?
And that is the problem I have with politicians out there.
Oh my God.
Who are telling Kenyans that reject, and you kindly allow me to say this.
Eh? Continue.
That reject the finance bill. And they're saying reject without even telling you what is wrong with it.
Matiang'i, why should we reject?
And Kenyan workers are paying every day over taxation.
Chai. Chai.
Na ukweli ni kwamba hii serikali imetoka kwa mpango wa IMF program.
Mbona watoke?
Kwa sababu wamekataa audit.
Really?
IMF inauliza audit. Na mnajua kwa nini wanakataa audit. Sisi zote tunajua kwa nini wanakataa audit. Sasa they are trying to look for money to plug the holes through overtaxation. That is the truth.
It's not a good idea.
Sasa hapa Mbadi, what do you want the opposition to do?
My friend Fred Matiang'i, you passed finance bill, 10 of them.
Tuambiane ukweli na tuwaambie wananchi ukweli yale ambayo yanafanyika.
A lot of them with problems. Is it not true that there are so many finance bills that we passed with problems? And they were passed. Instead of telling Kenyans reject, tell Kenyans, I have a problem with this provision in the finance bill. That is the responsible leadership.
Sasa Jumbadi amesema tumekuwa na finance bills mob za kupotosha. Sasa inamaanisha hawa kina Kibaki na Uhuru hawakuwa wazuri.
Si ati kumaanisha Kibaki hakuwa na makosa, si kumaanisha Uhuru hakuwa na makosa.
Huo ni ukweli, juu wakati wa Uhuru tuliishi streets bado.
Makosa waliofanya wale ilikuwa ni makosa ya kunya kwa kitanda.
Ehe, na Rais Ruto.
William Ruto amekunya kwa ndoo ya unga. Na hii haiwezi safishika hata tukae chini wiki moja tufikirie vile tutasafisha.
So tunafaa kufanya
hii kitu ni unga yote imwagwe chini na ndoo ipasuliwe, tusiage unga ingine.
Na bado Eh?
William Ruto. William.
Eh?
Ukiwa umeshiba na vibaraka vyako vya tutam, usidhani Wakenya wameshiba.
Hakuna mtu analala njaa.
Yeye kazi yako kuendelea kuongeza pesa kwa finance bill ni kukandamiza mwananchi wa Kenya. Umetufanya hii Kenya tumekaa slaves. Hata ile pesa ambayo iko ni kui waste. Eh? There's a lot of wastage. There's a lot of corruption here and there. Ile pesa ambayo tuko nayo kama si corruption inatosha kufanya maendeleo.
Sipangwingwi.
Wewe ukiwa bwenyenye, wewe uoni. Wewe ukiwa bwenyenye, wewe uoni ile shida Wakenya wanapitia. Wakenya wanaumia bana.
Wewe.
Hatuwezi kukubali. Hii ni nchi yetu. Sasa hatufurahi kuwa Kenya kwa sababu sasa hivi umefanya Kenya inakaa shamba la wanyama. Kazi ni kuongeza tax. So mimi naambia Wakenya wenzangu. Hii kitu reject. Hii mambo ya finance bill inaumiza Wakenya. Mimi nimesoma hii finance bill inakaa yani sisi hatutakikani kukaa hii Kenya. Mheshimiwa Ruto, wacha kufanya Kenya maskini. Umefanya ya kutosha. Unataka pesa ngapi ndio utosheke?
Reject Finance Bill 2026. Reject, reject, reject. Kwa sababu tusipofanya hivyo tutakaliwa. As I always tell you, siri ni numbers. Kwa hivyo ni kutokea kwa mpigo, kwani iko nini? Ai, bure kabisa.
The brother SB finally come. Obuli omuntu oboswa. Obuli tebakwatagana.
Lakini guys, hii finance bill mimi si reject. Instead, kuna vitu naona waongeze.
Gani hiyo?
For example, watu wanafanya kazi ama watu ambao wameajiriwa.
Yes.
Waongezwe mshahara kama 10 times hivi.
Ni ng'ombe ya wapi?
Alafu wale hawana kazi na hakuna kazi Kenya, wakuwa wanalipwa tu kukuwa wa Kenya kama mara mbili hivi.
God have mercy on us.
Alafu sasa ndio wadaiwe tax sasa. How do you see? Juu huwezi niambia rent inapanda, kila kitu kinapanda, alafu mshahara haupandi. How?
Wanasema mafuta yakipanda bei yanasababisha kila kitu kupanda. So we expect also mshahara kupanda juu bei ya mafuta imepanda, au sio? And before you reject, just go through the finance bill, uone ni clause gani haikufurahishi, then you can now say we reject. But for me,
Game ishaisha hii.
Thank you for watching guys up to this point. Nashukuru sana manze. So usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Manze, hapo kwa comment, just write something, si ndio? Yes. Alafu tupatane in the next video.